Nyosha mkono. Naam. Kokeini, heroini, bangi, vizuri. Miraa. Madhara ya dawa za kulevya? Naam. Mwendo wazimu, vizuri.
Kutoroka shuleni.
Utoro, kifo, vizuri. Unajua hizo peke yake. Naam. Wizi, vizuri.
Kuona au kufikiria vitu visivyoruhusiwa.
Vizuri kabisa. Uzuri wa dawa za kulevya? Faida. Naam.
Kutoa mawazo.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna mahali, hata ukiangalia pia hakuna mahali kuna faida. Naam.
Pesa.
Kwa kuuza, ai, pesa za nini?
Ukiuziana kama.
Kuna mtu mmoja ambaye umesikia ni tajiri duniani kote kwa sababu ya hizo? Wale hapana, hata wale wanatajwa hakuna hata mmoja wa hizo. Hazina faida. Hakuna mahali kuna faida za dawa za kulevya. Kwa hivyo tuanze kwa pamoja.
Dawa za kulevya. Kamusi ya Kiswahili Sanifu inafasiri neno dawa kama kitu kinachopewa mtu ili apone ugonjwa alionao. Neno dawa pia hutumiwa kumaanisha kitu kinachopumbaza au kutia sumu au kuzuia kumbukizwa kwa kuliwaza akili. Kwa mfano, wataalamu wamefikia uamuzi kuwa pombe, kwa mazoea, hutuliza ubongo wenye uchovu ilhali bangi hutuliza maumivu na kusababisha kusinzia. Nayo majani ya mti unaotumiwa kutengeneza kokeini hufisha ganzi na kumwezesha mtu kuvumilia uchungu au uchovu. Je, uraibu ni nini? Uraibu ni hali ya kujizoesha au kutumia kitu mara kwa mara hadi kutegemea hicho ambacho mtu amekizoea. Kwa hivyo, uraibu ni mazoea ambayo mtumizi ameshindwa kuyaacha. Hali hiyo ya uraibu huanza kwa kitendo ambacho huonekana kana kwamba hakiwezi kamwe kumdhuru anayetumia dawa, lakini baada ya muda fikira zake huanza kuzoea hivi kwamba hata kabla ya mwili kuanza kutegemea dawa hiyo, akili huitarajia. Hii ni kwa sababu punde baada ya matumizi mtu huhisi hali ya utulivu ambao kwa kweli si wa hakika, bali ni kama uliotiwa chumvi, kwani hasa hauna mashiko. Kuna aina tofauti za dawa ambazo hutumiwa vibaya na watu. Baadhi ya dawa hizo huzuia hisia na kumtia mtu chondo isiyo ya kawaida. Zingine husababisha ulegevu ambapo mtumizi huhisi usingizi au ufa baada ya uti wa mgongo kuharibiwa, kisha mtu akakumbwa na hali ya usahaulifu halafu asiweze kufuatilia fikira kwa mantiki kama kawaida ya binadamu mwenye akili razini hadi kufikia kupoteza fahamu. Matokeo ya matumizi ya dawa zisizofaa huwa ni mtu kukumbwa na hali hiyo ambayo anajihisi akiwa juu na hutamani mno kuendeleza hisia hizo hadi anapokuwa hajiwezi wala kujimudu, ndiposa watu huanza kumsema mtu kama huyo kwamba amehusudu kupindukia hali hiyo ambapo uraibu huwa umetimia. Dawa za kulevya zinaweza kulinganishwa na kisu kinachotumiwa jikoni. Kisu hicho kina kazi maalum. Kazi yake ni kukatakatia mboga kama kabeji, karoti, nyanya, vitunguu na vyakula kama mikate na vinginevyo. Lakini kisu hicho hicho kinaweza kutumiwa kumkata shingo binadamu. Basi hapo kitakuwa kimenajisiwa, yaani kutumiwa kwa njia isiyofaa. Kila mara mtu anapomeza tembe au dawa yoyote yenye uwezo wa kusisimua sehemu au ikiwa mtumizi ya dawa hiyo, bangi, miraa, pombe kama chang'aa, busaa, muratina, kwete, karungu na zinginezo, na sigara zina mnato ambao humzuzua mtumizi hadi asiweze kujizuia kukosa kutumia hata akapuuza mambo mengine muhimu angalau apate hisia hizo za kusisimua. Mtu kama huyo, ingawa anatambua kuwa anatumia dawa hizo, hatambui kamwe jinsi zinavyoathiri ubongo wake na jinsi zitakavyomdhuru siku za usoni. Baadhi ya wanaouza dawa hizo kwa vijana huwa wanahoji iwapo vijana hawa ni wajinga kiasi cha kujiruhusu kukubali kuharibiwa miili yao hivyo, basi nami nitakuwa mjinga kama wao iwapo nami sitatumia ujinga huo wao kujipatia faida. Kwa mbuni mwenye maoni kama hayo, wasia ambao tunaweza kumpa ni huu: iwapo haja yako kuu maishani ni kujipatia faida, basi tambua kwamba uchekapo hukasiriki Na jeraha. Na iwapo wewe ni mmoja wa wanaotumia dawa za kulevya na unaishi kwa mwelekeo wa kujistarehesha kwazo, basi umo kwenye hatari kubwa ya kuwa mtumwa wa hao wanaotafuta faida. Je, unafikiri umo duniani kwa haja ya kujitumbuiza huku ukijidhuru mwenyewe? Matumizi mabaya ya dawa za kulevya huathiri mwili, akili na roho. Kila mtu anapaswa kujali maslahi ya wenzake katika jumuiya anamoishi na wajibu wa kila mtu kudumisha desturi yenye maadili na kuepuka kutumia dawa zinazovuruga akili na kudhoofisha mwili. Kwa kifupi, matumizi ya dawa za kulevya ni upumbavu mtupu. Baadhi ya matokeo ya matumizi mabaya ya dawa ni hisia ya mpumbao na mawazo, kutojali mambo na mambo hatari, hamu ya kula kupindukia, ulegevu, vitendo vya kihuni, wasiwasi usio na sababu na hata wazimu. Matokeo mengine hasa ya dawa kama bangi, chang'aa, pombe na nyingine zinazotumiwa kwa wingi ni kwamba humfanya mtu asiweze kupumua vyema, awe chonjo kuzidi kawaida, mkakamavu kuliko anavyopaswa, mwenye wasiwasi, anayesinzia kila mara, anayehisi kutapika, anayetetemeka viungo, anayeshuku watu kuwa wanamnuia kumdhuru, anayetenda vitendo hatari kwake mwenyewe na kwa wenzake na hatimaye husababisha kupoteza fahamu na hata kufariki. Mtu anapokolewa na dawa mwilini, tabia zake hudhihirisha kuchanganyikiwa akili, kutotambua baina ya hali halisi na hali inayotokana na fikra potofu, kutotambua na kutojali lolote. Mfano halisi wa mtu aliyekolea na dawa akawa hatambui baya wala bora ni kisa cha Mwangi. Mwanamume huyo wa miaka 20 alimchinja mwenzake kwa aina kwa kumkata shingo kisha akachukua kichwa chake akakitia ndani ya mfuko, halafu akafululiza moja kwa moja hadi hotelini, akaagiza chai na kumwambia muuzaji akipe kichwa kile. Mara tu mwenye hoteli alipotambua kichwa kile kuwa cha mwanaume ambaye alikuwa mkazi wa karibu, alikumbwa na mshtuko, akatimka mbio ili kuwapasha polisi habari. Mwangi aliondoka akibeba kichwa na kwenda dukani na kumwagiza muuzaji akiuzie kichwa kile sigara. Naye mwenye duka akatifua vumbi na kutokomea mbali. Nao nyuma, wananchi walimzunguka Mwangi, wakamshika na kumpeleka hadi katika kituo cha polisi. Hatimaye alifikishwa mahakamani kwa mashtaka ya kuua na kubeba kichwa cha binadamu. Alihukumiwa kifungo cha maisha. Wataalamu waliomchunguza walithibitisha kuwa hakuwa mwendawazimu. Alikuwa na uraibu wa kutumia bangi ndiposa akatimiza vitendo vya kinyama. Je, wewe ungetaka kujidhuru hivyo? Maelezo ya msamiati: Duwaza, sababisha kuzubaa au kuto.
Mm.